Baada ya kufanya vizuri kwenye upande wa michuano ya kimataifa, hapa ninazungumza kwa upande wa klabu ya Yanga. Tunafahamu kwamba siku ya kesho wanashuka dimbani kuvaana na Ihefu, sehemu ambayo Yanga walipoteza mchezo. Wanakwambia kwamba hapo kesho wanakwenda kumcharaza Ihefu, maana yeye ndiye ambaye aliharibu ile unbeaten yao, maana muda mrefu walikuwa hawajafungwa. Sasa kwa upande wa Ihefu wakawatandika Yanga. Sasa kuelekea mchezo huo, tayari ninayo orodha hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Mchezo wa kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga wakiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, mchezo ambao unakwenda kuonyesha sasa kwamba Yanga je, imekaa kibingwa bingwa, maana kushinda kwenye kiwanja cha ugenini ndipo ambapo tunasema kwamba wewe kweli umekaa kibingwa, na hicho ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwa siku ya hapo kesho mbele ya Ihefu. Sasa kuelekea mchezo huo, tayari orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika ninayo hapa. Sasa kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, yupo golikipa Djigui Diarra. Tunafahamu pia ubora wa Djigui Diarra mara zote, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, hivyo kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, kama kawaida jina lake lipo. Lakini pia golikipa Metacha Mnata naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Ya maana kwamba hao ndio magolikipa ambao watakwenda kuamua hatima ya Yanga kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho dhidi ya Ihefu. Huenda hata pia mwalimu Miguel Gamondi anatazama namna ambavyo anatazama, tunasema kwamba namna ambavyo Yanga walipoteza ilikuwaje. Lakini pia kwenye upande wa mabeki yupo Yao Attohoula Kouassi. Tunafahamu pia ubora wa Yao Attohoula Kouassi, mmoja ya beki ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Yanga, utulivu wake, utimilivu wake. Lakini pia yupo Jose Maria Mutambala, waziri wa maji, wao ndivyo ambavyo wanamuita, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa yupo kwenye ubora, namna ambavyo ameanza msimu huu anaonyesha kabisa kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia Nickson Kibabage naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha ndani ya klabu ya Yanga, naye pia yupo kwenye orodha. Lakini pia Ibrahim Bacca naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Dickson Job naye ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Maana kwamba mambo yatakuwa hivyo kwa upande wa mabeki. Lakini pia nikitazama hapa kwenye eneo la viungo yupo Abubakar Salum Shwaboy. Abubakar Salum Shwaboy tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru. Lakini pia yupo Zawadi Mauya. Zawadi Mauya pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho. Lakini pia yupo Khalid Aucho naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Mudathir Yahya, Mwamba ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi cha Yanga, naye pia kama kawaida yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia yupo Pacome Zouzoua. Tunafahamu pia ufundi wake, namna ambavyo amekuwa ni bora ndani ya kikosi hicho, namna ambavyo amekuwa ni nuru. Ni mmoja mchezaji ambaye tunasema kwamba Yanga walipata kweli kweli Pacome Zouzoua kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki naye pia ameorodheshwa juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwa upande wa mawinga ambao watakwenda kutumika, Yesu wa Kongo Jesus Duka Pele Moloko naye pia ameorodheshwa juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni nuru kwa upande wa Jesus Duka Pele Moloko. Lakini pia yupo Max Nzengeli, naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia yupo Skudu Makudubela naye pia ameorodheshwa kama kawaida juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Nikitazama hapa upande wa washambuliaji yupo Hafiz Konkoni ambaye ni kama hivi nafasi yake imekuwa ni finyu ndani ya kikosi hicho cha Yanga, hasa kutokana na mwalimu kwa namna ambavyo amekuwa anatazama mechi. Lakini pia yupo Clement Mzize, Naye pia ameorodheshwa kama kawaida, lakini pia yupo Kennedy Musonda. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi cha Yanga, ni wachezaji wote ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo dhidi ya Ihefu. Nadhani Yanga watakwenda kurudisha kisasi kwa Ihefu. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.